Mbona unamlilia? Hautakiwi kulia. Sasa utajiri umeupata, pongezi kwa hilo. Usiogope kijana, ujio wako unajua. Songa hapo, vaa viatu, keti hapo.
Kama umesema tatizo langu namjua, nisaidie basi.
Nitakusaidia. Je, utaweza masharti? Sinataka utajiri wewe.
Ndiyo, na umejuaje?
Ulipokuwa unakaribia hapa, nimeona na nimejua kila kitu.
Nisaidie basi.
Utajiri utaupata kama uko tayari kumwaga damu.
Nipo tayari kwa chochote. Ninachotaka ni shilingi. Kufanya mambo yako.
Muko wawili, ili kukamilisha zoezi lako itabidi mtoe mwenzio kafara, ukamzike ufuo wa bahari usiku wa manane. Ndani hapo umenisikia?
Na una hakika nikishakamilisha zoezi lako kila kitu kitakuwa shwari?
Kama nilivyokwambia, na tutakuwa sote katika ile zoezi.
Nyinyi ni kina nani? Na nimekosea nini?
Unataka kujua kosa lako, si ndio?
Kaka,
Wako nani?
Nimekosea nini?
Nimelipwa ili nimalize. Na hii ndio siku yangu ya mwisho.
Si unakumbuka babe, nilikuwa nimekwambia?
Yeah, nakumbuka.
Nimefurahi kwa kumbukumbu zako. So hii place yenye umeiona ndio ile ambayo nilikueleza kwamba kuna surprise. So siku ya leo naona imefika ile ambayo ulikuwa hautarajii.
Oh, asante baby.
Kwa hivyo maskani ndo hapa na feel free.
Sawa.
Unaona babe, mi si kama wale wanaume wengine ambao wanaongea vitu alafu mwisho wa siku ni kurupukwa tu tayari. Unaona, nilikuwa naongea na ninamaanisha. So jisikie kwamba umefika.
Asante.
Unafeel aje venye nimekuwa umeona hizo hali?
Raha sana.
Unasikia raha? Ah, ni sawa, karibu sana.
Mbona unamlilia? Hautakiwi kulia, maana kikombe umekitaka mwenyewe. Simetoka utajiri wewe, sasa utajiri umeupata. Sasa kijana wangu, pongezi kwa hilo.
Wala simlilii na sijutii kwa hili, maana uamuzi niliutaka mwenyewe.
Vizuri sana kijana wangu,
Una hakika kila kitu kitakwenda sawa?
kama nilivyokuambia, maana wenzako wanakuja hapa na kufanikiwa. Lala hapa, lala hapo juu juu.